Nikujuzeni baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea riziki ya mwanadamu kuwa mbali naye. Kuna vitu ambavyo vinapelekea mwanadamu riziki yake iwe mbali na yeye, ni vingi sana, lakini miongoni mwa vitu hivi nitakutajia vitano, tuingie katika tuseme inshallah. Jambo la kwanza ni uzinifu. Uzinifu unarithisha ufukara, na hayuko mzinifu yeyote ambaye anaweza akawa na utajiri, lazima atakufa fukara, atakufa fukara wa mali na atakufa fukara wa imani. Na haya ni maneno ya Mtume, kwa sababu mzinifu yeyote, la yazni zani inna yazni, hazini mzinifu pindi anapozini akabaki kuwa muumini. Yaani kitendo cha wewe kuondoa nguo yako kwa nia ya kufanya zinaa, bila shaka umeuvua Uislamu wako na wewe si katika waumini tena. Yaani kitendo cha kuzini kinaondoa imani, lianna al-imani yazidu wa yankus, imani kwa mwanadamu inaongezeka na imani hupungua. Al-imanu yazidu bil amali salihat wa yankusu bil maasi wa dhunub, imani huongezeka kwa matendo mema na imani hupungua kwa madhambi. Hivyo unapofanya madhambi, bila shaka imani yako lazima itaondoka, na unapofanya ibada ukawa miongoni mwa watu wa kumtii Allah, imani yako itaongezeka. Jambo la uzinifu ni jambo ambalo linalofanya mwanadamu awe na dhiki ya maisha. Uzinifu ni jambo baya. Allah anasema ndani ya Qur'an, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msiikaribie zinaa, hakika ya uzinifu ni madhambi na ni njia mbaya. Kwa nini kuna kitu wala takarabu na wala msiikaribie zinaa, na ili hali kuna watu wanadhani kwamba zinaa ni kitu ambacho kipo karibu sana? Ukweli ni kwamba zinaa ipo mbali sana na muumini wa Kiislamu. Yaani sehemu ambako zinaa iliko na sehemu ambako yuko muumini wa Kiislamu kuna njia saba katikati, na ndiyo maana Allah akasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na msiikaribie zinaa, hakika zinaa ni machafu na ni njia mbaya. Maana yake kama zinaa isikaribiwe, maana yake ipo mbali na Allah amekupa tahadhari usiweze kuikurubia, ni kitu ambacho kipo mbali. Na ndio maana Alimamu Wasakir ameitafsiri aya hii akasema kuna saba wasailu zina, kuna njia saba ya kuikaribia zinaa, yaani sehemu ambako muumini aliposimama na sehemu ambako zinaa iliko, hapa katikati pana njia saba. Njia ya kwanza nadharatun, kutazama. Njia ya kwanza ni kutazama, yaani mwanadamu wa Kiislamu anaposhindwa kudhibiti mipaka ya macho yake tayari yupo kwenye zinaa. Na ndiyo maana Allah akasema waqulu lmuminina yahudhu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Allah anamwambia Mtume, waambie waumini wa Kiislamu katika wanaume wainamishe macho yao chini pindi wanapotembea au wanapoketi, wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao. Kwa nini? Kwa sababu yote wanaoyafanya Allah ana habari nayo. Kuinamisha macho sio kutembea barabarani uso chini, utajigonga kwenye kioo cha gari unakwenda kaburini bila kuaga. Mradi wa kuinamisha macho ni kudhibiti mipaka ya macho. Mradi wa kuhifadhi utupu, mwanamume wa Kiislamu ni jukumu lako suruali yako ivuliwe na mke wako peke yake, na kama suruali yako itakuwa ya kushikwa na kila sketi, basi upo kwenye hasara. Kwa hiyo Mtume ametahadharisha kwa maneno ya Allah, wanamume wainamishe macho yao chini pindi wanapotembea au wanapoketi, ili kuepusha madhara yatokanayo na uzinifu.
Kwa sababu zinaa inaanza kwa kutazama, na sio wanaume peke yao. Ikaja aya inawakumbusha wanawake, waqulu almu'minati yahdudna min absarihinna, waambie wanawake pia wainamishe macho yao, kadhalika wahifadhi tupu zao. Yaani mwanamke maisha yake, mwanamke vazi lake linavuliwa na mwanamume mmoja katika maisha yake, full stop, kama ilivyo katika huduma. Mwanamke anahudumiwa na watu wawili. Mtu wa kwanza ambaye anaanza kuhudumia maisha ya mwanamke ni mzazi, baba na mama watamhudumia binti wao maisha yake yote mpaka pale atakapoingia kwenye ndoa. Binti huyu akiolewa atahudumiwa na mume wake, full stop, na hakuna huduma zingine. Na kama utapata support, ima kwa kaka yako, ima kwa shemeji yako, ima kwa yeyote yule, inakuja support kama sadaka au kama msaada, lakini sio tegemezi kwamba mimi nisipoolewa nitakuwa na mivulana itanionga, nitapata pesa, nitalipa rent, nisipoolewa maisha yangu yatakuwa sawa. La, isipokuwa mwanamke maisha yake yanazingatiwa sana. Nadharatun, kutazama ni njia mojawapo na ni njia nambari moja ya kuikaribia zinaa, na zinaa inarithisha ufukara. Mzinifu yeyote lazima atakuwa mbali na riziki ya Allah. Jambo la pili, tisamatun, kutabasam. Yaani ni marufuku katika Uislamu mwanamke kutabasam au kucheka mbele ya mwanamume asiyekuwa halali yake bila sababu ya kisheria. Naomba mnielewe vizuri eh? Mwanamke haruhusiwi kufungua meno yake mbele ya wanamme wasiokuwa halali yake bila sababu ya kisheria. Ajabu iliyoko, baadhi ya wanawake wa Kiislamu amenunua jino la dhahabu, anabandika hapa mdomoni, ndo anatembea barabara nzima keke kucheka cheka ili watu waone jino la dhahabu ambalo ameweka mdomoni kwake. Utakwenda motoni wewe. Hivyo basi, kama umeweka urembo wa jino mdomoni kwako, tahadhari sana na urembo ule, usije ukakutia motoni. Hivi sasa kutabasam kwa wanawake mbele ya wanaume imekuwa fashion. Kadhalika wanaume kutabasam mbele ya wanawake wasiokuwa halali yao imekuwa fashion. Ndiyo maana si ajabu mwanamke wa Kiislamu atatembea barabara nzima akitafuna bigiji, chweke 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 chweke, alafu anakipulika. La ilaha Muhammadun, madhara hayo. Ibtisamatun, kutabasam ni moja katika njia ya zinaa, na zinaa inarithisha ufukara. Mzinifu lazima riziki ya Allah imkimbie. Njia ya tatu, salamun, kusalimia. Ni marufuku katika Uislamu mwanamke na mwanamme kusalimiana kwa kushikana mikono, watu ambao sio halali kushikana. Yaani umetembea tu we dada, unakutana na mvulana pengine mmewahi kusoma huko nyuma, umemkuta barabarani, mambo habari, unalomba mkono, tayari umeshazini. Yaani kitendo cha kushika mkono wa mwanamume ambaye si halali yako, umeshazini, umeshaandikiwa dhambi ya uzinifu tayari. Na ndio maana yani nimwambie kitu kimoja, ni madhara makubwa sana mkono wa mwanamme kushika mkono wa mwanamke ambaye si halali yake, ni madhara makubwa sana, hairuhusiwi katika Uislamu. Zile salamu za kushikana shikana zile, mambo unaendeleaje, huonekani siku hizi, umepotelea wapi? Unamtingisha mpaka mkono namna hii, zinaa hiyo. Ikiwa utatabasam, ikiwa utatazama, kutazama kwa matamanio, lazima utatabasamu. Na ikiwa utatabasamu, lazima utasalimia kwa shangwe na mbwembwe. Kama utasalimia kwa shangwe na mbwembwe. Njia ya nne, kalamun, kuzungumza. Kuzungumza mazungumzo yasiyokuwa ya kisheria baina ya mwanamke na mwanamme wasiokuwa halali ni haramu. Yani Unakutana na mwanamume tu barabarani, we dada, sio halali yako, na sheria inamruhusu ikiwa atataka kukuoa, sheria inamruhusu, lakini hajawa halali yako, ni ajnabi huyu. Unakaa ndo unajishika kiuno, unaanza kupiga story sasa. Mnapiga story, mnapiga story, baba mnacheka, mnapiga story, mnapiga story, mnacheka. Tena story zenyewe hazina kichwa wala miguu. Madhambi hayo, unaandikiwa zina. Hiyo ni njia ya nne. Mtakapozungumza lazima mtaweka miadi, appointment. Njia ya tano, miadun, ahadi. Kitendo cha mwanamme kutoa ahadi kwa mwanamke, tukutane pahala, tukutane saa fulani. Kile kitendo tu kwamba tukutane, umeshasema tukutane pahala, tayari ni zinaa. Hamjakutana bado, ile tukuweka appointment kwamba mtakutana pahala ni zinaa tayari. Zinaa inarithisha ufukara, na mzinifu yeyote yuko mbali na riziki ya Allah. Mkiweka ahadi lazima mkutane. Njia ya sita, liqaun, kukutana. Inawezekana mtakutana nyumbani, inawezekana mtakutana barabarani, inawezekana mtakutana baa, inawezekana mtakutana kwenye mgahawa, inawezekana mtakutana lodge. Popote mtakapokutania, kile kitendo cha kukutana, zinaa tayari, umeshaandikiwa madhambi ya zinaa. Na jambo la mwisho, njia ya saba, thumma fi'lun, kisha ndo mnafanya kitendo. Yani kitendo kipi? Dakhala shay'in fi shay, kuingiza kitu ndani ya kitu. Hiyo ndo inaitwa zinaa. Sasa tuseme la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana Allah akasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zinaa, hakika ya zinaa ni madhambi na ni njia mbaya. Kuna njia kubwa saba ambazo mwanadamu akizivuka ndio anaifikia zinaa. Nadharatun thumma tisamatun thumma salamun thumma kalamun thumma miadun thumma liqaun thumma fi'lun, kisha ndo mnafanya kule kuingiza kitu ndani ya kitu ndiyo zinaa yenyewe. Lakini kuna njia saba inayomfanya mwanadamu aikurubie zinaa. Zinaa inarithisha ufukara, na kama dada yangu upo katika zinaa, toka mapema sana, tubia kwa Allah, Allah atakubariki, mambo yako yatakuwa mazuri. Kama kaka yangu upo katika zinaa, toka haraka, tubia kwa Allah, Allah atakusamehe, mambo yako yatakuwa mazuri. Na kama utaendelea kung'ang'ania zinaa, wallahi utakula hasara. Hivi sasa wako wanawake, yani mwanamke anamlilia mwanamme ambaye si halali yake. Shekhe, nimekuja nifanyie dua, nina mwanaume wangu lakini hatujaoana, tumezaa watoto wanne, siku hizi simuelewielewi. Yaani wewe anakutia mimba, anakuzalisha, unazaa mtoto wa zinaa, anakutia nyingine mtoto wa zinaa. Sasa hivi una watoto wanne wote nje ya ndoa, na bado unamng'ang'ania yule mwanamme. Angelikuwa haki kwako yule mwanamme, na angelikuwa kweli ana mahaba ya dhati, wallahi angelikuwa angalau ndoa ya deni, angelikuwa angalau ndoa ya shilingi 10. Kwani huyu apata angalau 500 hapati? Haya, kwa nini hujafunga ndoa? Kama unaishi na mwanamme ambaye hajakuoa, wallahi kama atakupa hela, zile hela unazokula kwako ni haramu, na siku ya Kiyama kila nyama itakayomea kwa chakula unachokula kwa huduma za yule mwanamme itakuwa ni chakula cha moto wa Jahannam. Yaani kama unaishi na mwanamme ndani ya nyumba moja na haja kuoa, wallahi vazi alilokununulia hilo vazi ni haramu kwako wewe kuvaa. Kama unaishi na mwanamme ndani ya nyumba moja na hamjafunga ndoa, wallahi ni bora, ni bora, ni bora upande juu ya mti mrefu sana, alafu udondoke kwenye miba yenye ncha kali, udumbu, yani miba ikudungedunge kwenye mwili wako, yale maumivu utakayoyapata yana afadhali kuliko maumivu utakayoyapata ya kuishi na mwanamme asiyekuwa halali yako. Na kama yule mwanamme atakununulia chakula jioni ya leo, ni haramu kwako kula. Hicho chakula ni haramu, hakina uhalali wowote. Kama anakupenda, nendeni mkafunge ndoa angalau ya deni. Kama mmeweza kuishi miaka 5, miaka 6 mjaoana, sio mwambie tu kwamba bwana wewe tufunge ndoa, hakuna mahari, mimi nishakuridhia. Kwa unashindwa nini? Unashindwa nini? Zinaa itamfanya mwanadamu awe fukara. Kila siku nalia maisha yangu hayaendi, maisha yangu ya dhiki. Badilisha mtindo wa maisha, fuata utaratibu wa Uislamu, mambo yako yatakuwa mazuri. Tuseme inshallah. Jambo la pili ni ushirikina. Ushirikina huu ulikuwa ni namba 1, lakini nimeleta namba 2 kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo wanadamu wanatakiwa wajiepushe nayo. Zinaa ni namba 1 miongoni mwa vitu vinavyopelekea mwanadamu kuwa mbali na riziki za Allah. Jambo la pili ni ushirikina. Ushirikina unamfanya mwanadamu atengwe na Allah, na ukiwa mshirikina unalaaniwa na Allah, na siku zote mwenye kuwa na laana hana baraka. Kila utakachokifanya kitakuwa na tija. Ndio maana kwa kuwa wewe ni bonge la mshirikina hivi sasa upati mtaji mpaka ukakope riba. Angalia maisha yako, yachunguze. Yani mnachukuliaga mambo kirahisi rahisi sana. Unadhani kwamba wewe kukopa riba kirahisi ni kitu simple? Wallahi nakuambia, kama kweli wewe ni mcha Mungu wa Allah na wewe unamcha Allah ukweli wa kumcha, alafu moyo wako ukaja kupotoka siku moja ukafikiria kwenda kukopa benki riba, siku ambayo utakayokwenda umejisahau kwa mapungufu ya kibinadamu ukaenda benki, kama wewe ni mcha Mungu kweli, unamwogopa Allah kweli, huwezi kupata mkopo. Kutatokea ugumu fulani tu ili usipate mkopo, na ule ugumu atasababisha Allah, kwa sababu hajataka uingie katika madhambi ya riba. Na unapokuwa we kila ukienda kukopa riba simple tu unapewa. Mama yangu, dada yangu, jitazame. Allah ameshakutupa, Allah ameshakutenga. Yani wewe na Allah hampo tena kwenye njia moja, kwa sababu riba ni katika madhambi makubwa. Ndio maana unaweza ukajikuta wewe yani upo kwa sababu ya ule ushirikina, Allah anaondoa baraka zake, unakuwa hata chakula hupati, lazima kwanza ufulize. Safaricom nifulizie 200, wanakufulizia. Ukitumiwa 200 haikai, inakwenda kwa Safaricom. Utafanyaje? Lazima ufulize tena. Uongo kweli? Unapata kiwanja kwa pesa zako halali, umenunua kiwanja kama 100,000, sijui 50,000, mashaallah. Badala ya kutafuta riziki halali unakwenda kukopa riba. Unajenga nyumba na pesa za mkopo, umemaliza tu hela ya kulipa huna, wanachukua nyumba. Hasara sio hasara? Hayo maswala Allah hayataki. Na jambo la kumalizia, kama unataka Allah akukurubishe sana na riziki yake, na kama unataka Allah atie baraka katika biashara yako, atie baraka katika kazi zako, Allah akubariki, mambo yaweze kufunguka, fanya mambo haya. Jitahidi kuswali, kadhalika usiwache kutoa sadaka. Hata siku hii sio lazima utoe kingi, yaani jiwekee utaratibu kwenye maisha yako, hata shilingi 5 toa. Allah anatazamania, na shilingi 5 ukitoa sadaka itamsaidia mtu. Jiwekee utaratibu wa kutoa sadaka, na sadaka ni lazima kwenye maisha ya mwanadamu. Kubali ukatae, lazima utoe sadaka. Kama unataka baraka kwenye riziki yako, lazima ujitahidi kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Namalizia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min yaumin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani, hakuna siku yoyote inayopambazuka kwa mwanadamu isipokuwa siku ile ina malaika hawa wanateremka na wanamuomba Allah dua. Malaika wa kwanza anainua mikono akimwomba Allah akisema, Allahumma atin munfika khalafa, ewe Mola wangu, kila aliyetoa sadaka mzidishie badala ya alichokitoa. Hiyo ni kila siku. Malaika mwingine anaomba dua anasema, Allahumma atin mumsika talafa, ewe Mola wangu, kila ambaye hajatoa sadaka, ambaye amebana mali zake, mtilie mitihani, mwekee uzito kwenye riziki yake, mpe dhiki, mpe misukosuko, ondoa baraka kwenye maisha yake. Hawa ni malaika wawili wa Allah.
Na dua za malaika ni mustajaba. Malaika dua zao yaani hazina pazia. Malaika akiomba kile atakachoomba ndo Mungu atafanya. Sasa wa imagine kila siku malaika anaomba Allah wanaotoa sadaka wote wabarikiwe. Wewe umetoa, utaachwa kubarikiwa? Lazima utabarikiwa. Haya, malaika anaomba Allah wale mabakhili wasiotoa sadaka Allah wape dhiki, utaachwa? Ndio maana huna baraka, mambo yako mazito, kila kitu. Hivyo basi jitahidi kutoa sadaka na Allah atakubariki. Sema inshallah. Bila shaka nyote mmekuja na maji, yale maji yatatumika hapa, na nataka niwaonyesheni muujiza wa Allah kwa uweza wake Allah kupitia yale maji mliokuja nayo. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Hivyo basi na stop kidogo, shekhe wangu atakuja kuzungumza nanyi dakika mbili tatu, alafu kila mmoja ajipange kwa ajili ya dua. Tunaingia katika dua mara moja.